Kwenye nyumba yangu hakuna mtu kuniletea masharti yake.
Utakuja ulalemo mwenyewe.
Mwenye nyumba, lakini tusamee.
Na ukitaka kuhama utakufa. Sasa nasemaje? Kwenye nyumba yangu vigezo na masharti nilivyoviweka, choo mtalipia, mnakubali?
Ndio, tutalipia.
Maji mtalipia, mmekubali?
Ndio.
Ehe, umeme mtalipia?
Ndio, tutalipia.
Sawa. Kwa hiyo mganga amefanya vitu vyake, utakapokataa unakufa, na ukipanga kuhama utakufa. Eh?
Kweli.
Eh.
Sawa mzee, tunakubaliana na wewe.
Au sio?
Kila kitu, kila kitu.
Jamani, mimi naondoka. Eh.
Sawa, hilo umetukomesha.
Mganga. Twende.
Umetukomesha kweli kweli.
Mtakoma.
Anataka nini huyu mwenye nyumba?
Sijui anataka nini shoga yangu.
Sababu unakuja kulala ndani
Shoga yangu.
Unakutana na litungu liko hivi kama sokomoko.
Acha Mungu leo katuweze.
Twende tukasali ibadani, twende kanisani. Tunakufa muda wote.
Mimi nitaenda kwa mchungaji nimwelezee shida zangu.
Twende tumuelezee mchungaji kila kitu.
Ili yasitokee tumlipe zote. Kama ni choo tumlipe.
Tumlipe wapi?
Kama ni maji tumlipe.
Kasharoga tayari nyumba.
Mimi yote nitayaweka kwa Mungu wangu.
Sasa hapa mambo ya uganga.
Oh. Baba umepiga.
Shamaliza. Sasa nielewa.
Yaani mwanangu umeingia kwenye mfumo kama mganga vile.
Nitakuja kuwa mganga.
Inawezekana.
Mungu akipenda.
Sasa sikiliza mwanangu. Ulikuwa umebaki 40,000 na kulipa 30,000. Na kulipa 30,000.
Usiniletee utani kwenye hela.
Asikiliza bwana. Kazi shamaliza.
Shamaliza.
Na kulipa 30,000.
Usiniletee utani kwenye hela.
Shika 30,000 hizi.
Niongezee.
Ah, tulia wewe mwanangu. Siku nyingine sikiliza. Pale sitaki mtu yote ajue kwamba lile ilikuwa ni dili. Mimi nilikuwa nataka tu niwaogopeshe wale waniheshimu. Kwa sababu siku hizi naona kama wanataka kunipanda kichwani. Wasikilize. Usimwambie mtu yoyote. Mimi napita hivi na wewe pita kimpango wako. Umeelewana?
Subiri kwanza usije kukuta na hela ulionipatia unanipatia.
Shika mbegi wako.
Mambo mengine hapa.
Shika mbegi wako.
Kuta hela inapotea. Maana sikuafiki.
Shika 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 shika. Mimi na mishemishe zangu hapa. Wasikilize. Kuwa makini. Sitaki kuja kusikia kwamba kule dili limesanuka kule.
Usiwe na wasiwasi.
Oye.
Haya si ndio mambo ya mjini. Mjini unakaa na mipango, unakaa na ramani. Piga hela huku na piga hela huku. Hapa nimeishi hapa.
Oya oya. Haya. Njoo muone. Pole na majukumu.
Shapoa.
Sema mwanangu wewe ni hatari. Hadi umeupiga mimi.
Kiaje?
Mwanangu, nakujua vizuri. Vipi mbona mambo ya ufundi uliachana nayo? Siku hizi umeingia kwenye uganga wapi na wapi mwanangu?
Ah. Si mishemishe za mjini.
Mwanangu, muuni.
Unaangalia huku, unaangalia kushoto, unaangalia kulia.
Mimi pale nilikuwa nimeshakusoma tayari, ila ndo nikaona Nivunge.
Umenisomaje? Mi Bible.
Ah, mwanangu wewe sio Wewe sio mganga.
Mi Qur'ani.
Mimi zako nazijua vizuri mwanangu. Wewe Si unajua
Sawa. Unajua nini babu?
Ndio.
Tunaangalia jinsi tutakavyoishi mjini, maana maisha yalinipiga nikaamua hamna.
Ndio.
Ndio nikaamua jamaa, mzee nakutana na mzee ananiambia ise, mzee mbona umenuna, unafoka shida nini? Akasema nyumbani kwangu wapangaji yani wananiboa sana, kelele kwa wingi, wananipeleka lesi.
Sawa.
Akasema naomba ningepata mtu wa kujifanya mganga. Nikamwambia kazi ndogo kwangu hiyo naifahamu.
Acha basi.
Nikaamua nifanye hivyo, lakini nimekuibia siri. Wewe rafiki yangu sio
Sasa hiyo naielewa. Ila sema yule mzee alikuwa ameshaboa sana. Na mimi ndio maana pale nimevunga. Lakini niliona kwanza bora nikuache kwanza ufanye kazi.
Ila shida nini hapa nyumbani?
Eh?
Shida nini?
Yule mzee mzenguaji. Hadi mimi tushawahi zipiga mle ndani. Mwanzoni pale alikuwa anagombania maji. Ndio hivyo tu. Tukazipiga zikapita, ila tunaishi sasa hivi.
Si mheshimu yule, si mzee.
Ila Ana matatizo kichwani yule.
anawazidi umri. Ana matatizo kichwani. Ishi mjini na akili.
Mungu ushapiga mie kundu kubabake.
Moja, mbili, baba, tatu, nne, tano, sita kutoka kwa mzee.
Ah, baba umeshanishtua.
Lakini moja kanifanyaje? Kanidhulumu.
Yule mzee anakudhulumu tena?
Ila basi nikaamua.
Ah, si mwanangu umeungana na mimi hapa. Hata kudhulumu tena.
Sasa amenipa riziki. Nikaamua
Yaani mimi pale akiwa anakuleta pale, nitakuwa nakusifia kwamba huyu ndo mwenyewe kwa babake.
Ishi na hiyo.
Nimepita nimeona kuku na sasa ninachinja leo. Nimeleta kuku. Mko wapi majirani? Nimeleta kuku leo, nimeleta kuku. Nimekutana na mganga akanipa mihela mingi, nikaenda pale nikanunua kuku wetu. Mko tulia tulia. Kuku wangu, kuku wangu, kuku wangu.
Mzee,
Nimekutana na mganga akanipa mihela, nikanunua na kuku.
hebu sheria za baba mwenye nyumba unazijua kweli wewe?
Sasa tuchinje kuku akanune, baba mwenye nyumba akanune.
Mama yangu.
Ni majirani mko wapi? Haya, njoo basi, nimewaletea kuku hapa. Kuna zawadi nimepata, nilikuwa hapo mjini nikanunua tena kuku leo tukachinje leo tuli sipo.
Baba, unatuletea matatizo juu.
Sasa kuku nampa mimi, nampa mke wangu, ukachinje tule nyama wa majirani wakanune, majirani wakanune,
Haya ni matatizo. Jana tumeletewa mazindiko kwa ajili ya kutokula vitu vizuri, kuchinja kuku. Oh, sikiliza basi, tusikilize.
Naona
kuku wangu.
Kuku.
unapokea kuku kabisa.
Mimi namuogopa.
Sasa mbona unaogopa hata na kushika kuku wangu?
Kwani mwenye nyumba alisemaje?
Nimepewa hela na mganga.
Namuogopa kwa kweli.
Sasa mimi namchinja na mla peke yangu, sawa eh?
Wewe mchinje.
Ah, alafu nyewe mnaboa bana.
Wewe mwanangu usichinje kuku hapa.
Majirani mnaboa.
Unatuletea matatizo.
Kamchinjie huko usiletee matatizo.
Ah, tukamchinja.
Ah, sikia, nyie hamli nyama.
Atuli kachinjie kule. Wewe chinjia kufa.
Sio kwamba hatuli, sisi tunalia mjini huko huko kwenye mahoteli au huwezi
Ah, we. Aha.
Babu we, kama unataka
Kalie huko
kuja na nyama hapa.
kutokufa mwenyewe peleka huko nje ukachinje huko
huko.
Jana amekuja na mazindiko hapa mwenye nyumba kwamba hakuna kula vizuri, hakuna kuchinja kuku wala mbuzi.
nje. Sisi mambo ya mama damu damu hapa hatutaki.
Nimegundua kitu, nimegundua kitu. Nyie ni washamba nyie.
Mama,
We, ushamba kwenye kufa.
Wewe unaogopa kufa? Mimi namchinja hadharani hapa. Alafu nampika nyama tunakula wote.
sio kufa, tatizo sio kufa.
Ehe.
Shida ni sheria zilizowekwa hapa na matunguli.
Tatizo nini?
Baba.
Sheria nyie si ni wanaume nyie. Ina maana nyie vichwa vyenu havina sheria.
Ah.
Nyie vichwa vyenu havina sheria nyote.
Kwa kama mimi ni mwanaume sina roho.
Vina sheria lakini jana tulimwona mwenye nyumba akaja na mganga hapa.
Sasa wewe unaogopa sheria? Mimi ni mwana sheria sasa.
Nina
Unanijua unijui?
Lakini kwenye kufa.
Kwenye uchawi.
Wewe kama ni kuku kamchinjia kule nje. Sisi hatutaki mambo ya damu hapa. Nyumba nimeleta mganga hapa. Kaenda kazindika kila chumba na na cha kwako walikizindika. Kwa hiyo baba, beba kuku yako kachinje kule nje na upikie huko huko.
Hakiwi kuchinja kuku wala mbuzi wala ng'ombe. Kwa tunakuomba baba, chukua kakuku kako rudisha kule. Upeleke hotelini wakuchinjie, kula huko huko, malizia huko huko, gemu ishie huko. Usituletee mambo ya kuchinja hapa. Kama hatutaki hapa.
Oa, mwanangu ukoje wewe? Mimi nilikuwa nakuamini wewe mwanaume kishoka. Alafu unakaa kaa bwege hivi.
Kama mwanangu sintusi.
Wewe kwani mwanangu haulagi nyama?
Maeneo ya watu haya.
Haulagi nyama?
Mimi nakula sio mazingira haya mwanangu.
Sasa ngoja nikufichue mwanangu. Yule mganga yule. Sio kwamba amezindika. Yule ni muuni.
Oa, brother unajitoa ufahamu. Hujui kilichotokea wewe.
Hivi mwanangu, unajua yule ni muuni?
Muuni?
Si, yule ni muuni kama wauni zaidi ya wauni.
Eh?
Hebu tupe habari hizo, tupe habari hizo.
Hebu naomba msimsikilize.
Mlikuwa mjui?
Msimsikilize huyu.
Mwoni kivipi?
Tupe habari hizo. Sasa yule nikwambie kitu mwanangu. Yule ni muuni zaidi ya wauni.
Hivi wewe jirani, ni muuni gani ambaye amevaa kaniki, ana madunguli, amekuja na dawa kabisa, tena anatutisha kabisa?
Kuta pale tulipigwa na
Ni muuni gani ana matunguli kabisa?
nafikiri hali yangu unaijua vizuri. Mimi tangu huu mwezi umeisha nilikuwa sina hata mia.
Ehe.
Hivi mnisikilize.
Uhakika?
Acha tuambie, acha tuhadisie.
Uhakika?
Huyu mganga mwaweza mkasema huyu ni muuni.
Ana matunguli kabisa.
Hapo anaonekana katoka kijijini kabisa.
Naomba nisikilize.
Kabisa.
Tena katoka Kigoma.
Mimi mwenye kinani chake kile, sijui ni kitu gani hata mimi sijui hata wanavihitaji. Anakuja kiuno chake nakifanya sijui hivi, sijui hivi.
Kama anacheza sindimba.
We, acha zako bana.
Sasa sikia. Sasa wewe unaogopa kile kiuno alichokuwa anatikisa mle ndani mle ndani mle. Kile ni kiuno tu. Sasa kuna vitu ambavyo wewe unatakiwa kujua. Mimi kwani nilikuwa na hela ya kununua huyu kuku? Nimempata pale nyuma, nikamuuliza vipi moja mbili. Mimi yule jamaa nimekuwa naye pale nyumbani kule mtaani.
We.
Yule amenipa location moja kwa moja. Acha. Yule jamaa sio mganga. Amenipa maneno ndo amenipatia hii hela ya kununua kuku.
Kwani mnajuana?
Yule tunajuana, nimekuwa naye pale nyumbani.
Kwa hiyo mlikuwa kwenye mipango au ilikuwaje?
Eh?
Amna
Mbona una tusaliti?
Mpaka anakupa hela mlikuwa kwenye mipango?
Ghafla bin ghafla na mimi nikamuona hapa.
Hebu nisikilize baba, nisikilize.
Ndio.
Kwa hiyo yule hakuwa mganga.
Amna cha mganga pale.
Na mwenye nyumba amepigwa. Yaani pale kama unasikiaga wauni wanapigaga.
Kwani nimesha
pale kashapiga yule.
Jamaa kweli
Shoga, mimi jana nimelala hadi kwenye maombi.
Kashapiga yule kijana. Unajua tatizo nini? Mimi nilikuwa sina hata mia. Yule jamaa nilipomfahamu kanikonyezea jicho. Nikasema acha ipite. Na imepita kweli.
Kwa mnafahamiana?
Kawaida tu.
Wewe na wewe ndo wale wale.
Yule mzee wa nyumbani nimekuwa naye.
Walokunywa uji wa mgonjwa mpaka akafa.
Hadi alifariki pale pale. Sasa yule mzee, si unajua mwenye nyumba ameshatuboa sana.
Mwenye wauni,
Akasema acha apigwe hela.
Sasa cha kufanya mwenye nyumba tusimwambie.
Ah, wewe usimwambie.
Tusimwambie.
Wewe si mwanaume unakaa.
Kumbe ndo maana anadai hela kila siku, kodi anazipeleka kule,
Kwa waganga.
Mzee atakavyovisema, si ndio?
anazimaliza kwa waganga.
Sasa nikwambie kitu. Kale kamjamaa katamchuna kubabake.
Tusimwambie.
Taendelea kula kuku kama kawaida.
Hapa cha kufanya ni kula nyama kwa kwenda mbele.
Yaani leta kisu kuku mwingine tule nyama.
Hapa sio mwendo wa kuku tena, na ng'ombe na mbuzi wanaleta.
Inawezekana maji sijui maji sijui nini. Inawezekana kwa mwingine
Niwache hapo na wai stendi. Kuna mtu anakuja kumpokea.
Lakini mwanangu, wai supu utakuta ishaisha.
Mimi nilete kisu.
Tunaishi kifamilia.
Wai.
Familia au sio?
Tulikuwa tushachoka.
Mke wangu.
Kwanza mpe tano mshikaji.
Ni vibweka vya mzee fyekeo.